Niambie mu, mambo vipi?
Poa. Sasa ukiangalia mpaka sasa hivi ligi msimu ukianza ligi inaonekana ni ngumu sana, kwa maana vyuma vilivyotua sasa hivi huku na Ibenge, huku kuna Gamondi, Fadu upo pale pale Simba, ila kuna wenyewe huku bado pia hamjatangaza hata kocha. Unafikiri msimu ujao hivi nyie wewe na Simba mtatoboa kweli msimu ujao?
Kwanza ndio malengo ya wapenda mpira. Wapenda mpira mara nyingi wanapenda ligi bora, wanapenda timu nzuri ambazo zimefanya usajili wa kutosha ili ligi ionekane na ushindani. Tumesikia wenzetu wa Azam katua Ibenge pale. Lakini nachoweza kukuambia kwa Ibenge, amekuja sasa kushusha heshima yake katika nchi hii.
Amekuja
Amekuja kupoteza heshima yake katika nchi hii.
hiyo inamaanisha kitu gani?
Hana atakachokifanya ndani ya Azam Ibenge.
Uwezo wake
Hana atakachokifanya. Tunafahamu kabisa Ibenge ni kocha mkubwa. Ibenge ni kocha mwenye malengo, lakini kutua Azam basi Ibenge amepoteza sifa yake kabisa kabisa.
yake imeharibika,
Kwa sababu Azam walivyo wao katika msimu wa ligi nzima, wao lengo lao wasishuke daraja tu basi. Wewe kwenye top 4 pale, wewe pale.
no.
Malengo ya Ibenge timu iwe na ubingwa, ndio malengo yao zote. Kwa hiyo ndio maana nakwambia, kwa sababu amekuja Azam, malengo yake ameshayapoteza, na kwa 100% Ibenge amekuja kupoteza sifa ndani ya Azam.
Kwa picha yake inaishia
Yaani hapo sasa, hapa ni Marijo. Wazungu wanasema Marijo, Maligea, Krishnei.
tu.
Na hii nakwambia hii, tizama duru la kwanza la Azam, atapambana sana. Lakini ukishafika mzunguko wa pili hutoiona Azam tena.
Hiyo kwa sababu ya nini sasa? Kwa timu wazokutana nazo ama kitu gani?
Nitakupa jibu yake.
Tupe jibu.
Watu wa Simba, nisikilize vizuri mu.
Nakusikiliza.
Watu wa Simba msimu uliopita walikuwa wanatengeneza timu.
Ndio, si ndio nikasema.
Sawa? Na mimi nawahakikishia msimu ujao wanaendelea kutengeneza timu tena.
Tena.
Wanaendelea kutengeneza timu tena, na bahati nzuri kocha yule alikuwa anatengeneza timu yao ndio huyo wanaye tena msimu ujao.
Tena.
Kwa hiyo kocha tutamsikia kauli zake za mwisho baada ya mchezo, tunaendelea kutengeneza timu.
Kauli zake
Hana na kupa kodi hizo uzinotice, itunze hii.
naziweka hizo.
Kwa hiyo tutakuwa na watu wawili mpaka hapo ligi ya msimu ujao ameshaiharibu. Ibenge anafeli, kaka mkubwa anatengeneza timu.
Wote wameharibu.
Kwa sababu katika dunia nzima wewe unawaza nini? Unataka matokeo, unataka ubingwa. Nakuja. Kuna mwamba.
Mwamba.
Lete mzungu, lete mzungu. Ile kauli watu hawajaisikia kauli muda mrefu sana ile. Muone miaka mingapi umri wako?
26.
26. Sasa anayekuja kocha wa Yanga, we mkubwa, we babu.
Acha bwana.
We babu.
Inakuwaje wewe?
Yaani kijana mdogo anakuja, ana uwezo mkubwa vibaya mno. Anakuja kuwakimbiza watu na akili zao timamu. Mababu mjini.
Unaona huyo atakuwaje wewe?
Kwa sababu kocha ambaye anakwambia mpaka beki akafunge, spidi yake ni 120. Yaani yeye mwenyewe ana hali ya kutaka mimi akatengeneze karia mpya ya mpira.
Huyo kocha wa Yanga huyo anayekuja huyo.
Nakujibu hivyo. Huyo kocha anakuja kwa vitu anavitaka.
Hatujamjua huyo bado.
Tuliangalia tukasema tumpate labda Mokwena. Tukaangalia tumpate Mfaransa gani sijui. Lakini yule engineer Hersi, yule ni gaidi wa mpira.
Kigaidi kumbe.
Yule ni gaidi wa mpira.
Kumbe.
Unapokuwa gaidi wa mpira maana yake ni rahisi kugundua madhaifu ya adui yako. Yule bwana ameshagundua. Na bahati mbaya au bahati nzuri niseme, hao wakati wanacheza timu zao, Engineer Hersi anachohitaji yeye ni kuvuka mipaka.
Yaani kuvuka mipaka kwa maana gani hiyo?
Safi kabisa. Tulizoea kula sambusa za vitunguu. Sambusa za vitunguu miaka 4.
Za vitunguu tungu na
Tunahitaji kwenda kula sambusa za maini. Sawa?
Maini.
Mpishi wa sambusa za maini anakuja bwana mdogo.
Kumbe.
Hakuna mzungu mwenye nywele nyeusi.
Kumbe ni mzungu anakuja.
Hakuna mzungu mwenye nywele nyeusi.
Nyeusi. Ila anayekuja.
Anayekuja nywele ya mzungu na akili ya mzungu na kazi ya mzungu. Hiyo ndo Yanga ya klabu bingwa.
Inaonekana itasumbua sana hiyo.
Sio kusumbua tu. Kuna watu watakimbia miji yao mu. Miji yao watakimbia watu.
Sifa ya kwanza yule mtoto akifika hapa, kwanza watu wataona umbe mdogo hivi, wakati wanajiuliza udogo wake, watu wanapigika. Wakati wanajiuliza mbona kocha mdogo, wanapigika watu.
Du.
Sisi tumechoka vikombe vya ndani.
Hiyo unanipa kodi hiyo ya kocha mpya anayekuja Yanga huyo.
Kocha mpya anayekuja Yanga, bwana mdogo kuliko wewe, sawa, ni mzungu halisi. Mzungu hawezi kuwa na nywele nyeusi, rangi kishetani, hawezi. Hata mzungu hawezi kujiangusha. Mzungu anataka mafanikio. Yule bwana mdogo anakuja kutaka mafanikio ndani ya Yanga Afrika. Anapata mafanikio haya. Anapata mafanikio sasa klabu bingwa, ambako Yanga ndio target yetu. Ndio maana nakwambia yule Engineer Hersi ni mtu adui vibaya sana.
Kwa hiyo anayekuja inawezekana msimu ujao bwana kucheza ligi ya mabingwa inaonekana hapo mtachukua vikombe vyote, mtu acha hata kimoja.
Yaani mpango wetu, ndio maana nilizungumza hivi. Kuna kikombe nacho Kisugu. Kile kikombe nacho tunahitaji kufanywa mashindano yake kiletwe huku Yanga. Wenye mamlaka ya kushika vikombe sio watu wengine, ni Yanga Afrika mu.
Kwa kipigiwa mahesabu kikombe cha Kisugu.
Kwa sababu wewe una kibali gani cha kikombe nyumbani kwako? Una kibali kipi? Kwa mashindano yapi? Kwa ubingwa upi? Kwa ubora upi?
Wa kupiga finali.
Kwa hiyo tunachohitaji sisi makombe yote yahifadhiwe na klabu bora yakae Jangwani yote. Hii tuandika kikombe la Kisugu, Kisugu kama Kisugu Cup tuliweka na yote yaje.
Itakuwa Kisugu Cup.
Kisugu Cup ije ikae kama kwetu, tuende tunahesabu tu hizi hii hivi. Kwa hiyo lengo letu sisi kuhakikisha msimu ujao vikombe vya ndani sio historia tena. Lengo letu vikombe vya ndani msimu ujao sio historia tena. Tunahitaji kuchukua kikombe klabu bingwa.
Ubingwa.
Hiyo ndio lengo letu. Na ndio maana klabu unaona timu yetu sasa hivi hata usajili wetu sio mbambamba.
Kwani msimu huu mlifeli sehemu gani kwenye klabu bingwa?
Tulifeli. Yaani msimu ulioisha.
Kwenye nani mabingwa, ligi ya mabingwa. Mlifeli wapi?
Mimi nasema sikufeli, hatukufeli. Nafikiri tukujipanga tu.
Mlishindwa kulipanga.
Tulisha kujipanga. Na ndio maana tunakwenda kujiuliza tulishindwa shindwaje kujipanga msimu ule, tulishia robo, tulishia makundi.
Ndio.
Yale majibu ndio tunapeleka msimu ujao kwenye klabu bingwa.
Ndio.
Haiwezekani kuwa na timu bora kama hii. Mnyama anakuwa mara tano mfululizo. Watu wapigwa goli nyingi nyingi tu. Walikuwa wakifungwa watu wengine, Yanga ananunua, Yanga anazamini timu 8. Sawa, wamefungwa hao, ile kesi imekwisha.
Imeisha.
Ya timu 8 hakuna. Wewe sasa Simba anaongea habari ya timu 8.
Wachache sana wanaongea.
Anaongea wa timu 8 hao, bado akili yao inazunguka, bado mafuta taa. Lakini wenye akili timamu wote wameshaelewa. Yanga alikuwa best, Yanga alikuwa bora.
Hawana cha kusema sasa hivi.
Tunakunua kipi? Una Pacome? Sisi hata usajili tunafanya sasa hivi wa kapteni wao, si nimekosea, sijui nisingemtaja kwanza au nimtaje tu ndio tuendelee. Unaona, nitaka nikikodi kidogo. Lakini sisi bado tunachukua wale wana hamu, yani Yanga Afrika ndio yenye historia ya kuchukua wachezaji wa Simba wengi tangu miaka ya nyuma mu.
Hiyo ni kwa sababu ya nini hiyo?
Kizuri huwa kinajiuza.
Kwa muona vizuri vipo Simba pale.
Watu wanakaa kula wanatamani siku moja wacheze Yanga. Tushasema Yanga zamani kama Madrid zamani. Madrid kachoka jana kala nne jana Madrid. Lakini Madrid ile yenyewe ile wachezaji walikuwa wakicheza huko katika vilabu vyao wanatamani msimu wao mwisho akamalizia wapi? Madrid ndio klabu ilikuwa bora yeye vikombe.
Hiyo inaonekana Simba hawezi kuwatumia wachezaji waliokuwa nao.
Hawezi. Na ndio maana kilio vilio vinavyokuwa vilio vikubwa. Sisi kumchukua yule bwana mdogo anataka aje amalize kali yake pale. Sasa utasikia maneno yako kwanza yule mzee, kwanza hivi, utasikia maneno yanaongea sasa hivi. Ya Shabalala. Hakuna haja kuficha. Unaficha nini? Zamani alikuwa sio mwana, sio mwana.
Ni Shabalala.
Sasa hivi mwanangu sasa hivi ni mwana, ni mwana wa mwanetu pale.
Shabalala.
Tunapiga naye Shabalala, yupo kazini, yuko mzigoni.
Kwa hiyo Shabalala Simba ameshindwa kumtumia.
Hauwezi. Mifumo yako hawezi, hauwezi kana na mchezaji mkubwa mzuri kama yule. Mchezaji mu hata msimu mpaka unaisha usikii majeruhi. Ushakusema ana majeruhi.
Unajiuliza huu vipi huyu?
Unajiuliza vipi? Mchezaji anafahamu thamani yake. Hakimbii ovyo, hakabi ovyo.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo watu walishindwa kumtumia yule mchezaji. Anakuja Yanga Afrika. Sio kama atakuwa star, ila anakuja kufanya kazi sahihi sasa ambayo yeye anatakiwa kufanya kazi.
Ambao inahitajika kufanyika.
Ukija Yanga unafanya kazi. Sisi Yanga kuna star. Sisi tunafanya kazi.
Ndio.
Yanga nikwambie kidogo, sio nikurudishe nyuma.